Karibu sana katika kitengo chetu cha kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kujumuika na familia yetu ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia tuseme maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, na uendelee kujuza ndugu jamaa na marafiki kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo tunaendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri na ambazo zinatarajia kujiri hususan katika swala zima la soka hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni wakati baadhi ya mashabiki wa Yanga wakikejeli ujio wa kocha mpya wa Simba Pablo Franco Martinez, mabosi wa Msimbazi wamevunja ukimya na kusema wapinzani wao wakae kwa kutulia, kwani fundi huyo anakuja kuwanyamazisha ndani ya ligi kuu bara na michuano mingine ya kimashindano nchini. Uongozi huo wa Simba umetamba kuwa haujutii kumwajiri kocha Pablo asiye na uzoefu wa soka la Tanzania na Afrika kiujumla, lakini wanaamini atawapa mafanikio makubwa katika mashindano itakayoshiriki nje na ndani ya Tanzania. Pablo alitambulishwa rasmi na Simba Jumamosi iliyopita na Jumatano ya wiki hii alitua nchini na kuanza kibarua cha kuinua timu hiyo ikiwa ni mara yake ya kwanza, na aliweza kuongoza jeshi lake kutesti mitambo kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Cambiaso, ambapo ubao uliweza kusoma 2 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Cambiaso ambao walijitahidi pia kujitutumua na kuweza kufunga mabao mawili mbele ya kocha huyo ambaye ni Pablo. Licha ya rekodi zake kuonyesha amefundisha soka Ulaya, Asia pamoja na Mashariki ya mbali, lakini mabosi wa Msimbazi wamesema wanaombeza kwa sasa watanyamaza wenyewe mara atakapoanza kuiongoza timu hiyo katika ligi kuu na michuano mingine itakayoshiriki. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulamu Ngambi amesema hawana shaka na ubora wa uwezo wa Pablo na wanaamini utakuwa chachu kwao kufanya vizuri, na swala la uzoefu wa soka la Afrika hawadhani litakuwa changamoto kwake au kwa ukubwa. Franco Pablo ni kocha mwenye wasifu mkubwa sana na haikuwa rahisi kumpata hadi uamuzi wa kuwa naye unachukuliwa. Kuna mambo mengi tumeyazingatia, hatukumchukua kwa bahati mbaya. Swala la kutokuwa na uzoefu wa soka la Afrika sidhani kama ni tatizo, kwani iko mifano mingi ya makocha ambao walikuja kama yeye na wakafanya vizuri. Simba ni timu kubwa Afrika na inahitaji kuwa na kocha mkubwa, na ndiyo maana tumemleta Franco ambaye tunaamini ataleta mafanikio makubwa katika timu, alisema Mulamu mara baada ya kufanya naye mazungumzo kuhusiana na maneno ambayo yanaendelea kuzuka. Lakini Mulamu ameweza kusema kwamba wamejiridhisha vya kutosha juu ya ubora wa kocha huyo na hawana shaka naye, hivyo mashabiki wa timu hiyo hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote juu ya Franco, lakini badala yake wanatakiwa kumpa ushirikiano mkubwa yeye na timu ili waweze kutimiza malengo aliyokuwa anajiwekea. Akizungumzia mwenendo wa timu hiyo katika ligi kuu, Mulamu amesema kuwa sio mbaya na wana matumaini makubwa ya kutoa ubingwa na kuweka rekodi ya kutoa taji hilo kwa mara ya 5 mfululizo. Ligi ndiyo kwanza imechezwa raundi 5 na tofauti ya pointi baina yetu na wanaoongoza ligi ni 4 tu. Bado nafasi ya kutoa ubingwa tunao, ingawa tunafahamu msimu huu ushindani umeongezeka zaidi, lakini katika swala la kuamini na kuweka nia katika kuleta matokeo mazuri bado tunayo katika hilo. Tuna imani timu itaimarika na itakuwa bora zaidi katika michezo inayofuata, na ndiyo maana tumehakikisha tumelishughulikia haraka swala la kocha mkuu ndani ya timu. Iko mifano mingi ya makocha ambao walienda kuzifundisha timu pasipokuwa na uzoefu na soka la nchi au mazingira ya bara la Afrika na wakafanikiwa. Mfano wa makocha hao ambao waliwahi kuja Afrika wakiwa hawafahamu lolote kuhusu mazingira ya Afrika na hawana uzoefu wa soka huku na wakafanikiwa kufanya vyema ni Manuel Jose de Jesus Silva aliyewahi kuinoa Al Ahly hapo nyuma. Kocha huyo alikuja Afrika akitokea Ureno na alifanikiwa kushinda mataji 20 akiwa na timu hiyo ya Misri, ikiwemo taji la ligi ya mabingwa Afrika. Mwaka 1999 Kameruni ilimwajiri kocha Pierre Lenchare ambaye hakuwa na uzoefu wowote wa soka la Afrika na pia hakuwahi kufundisha timu yoyote ya taifa wala klabu kubwa duniani, lakini akaja kuiongoza timu hiyo kutoa taji la mataifa ya Afrika mwaka 2020. Kwa hiyo ujio wa Pablo ndani ya Simba sio kigezo cha kusema Simba tunaweza kushuka au tunaweza kupungua kiwango kutokana na kuja kwa kocha huyo ambaye sio mzoefu na hajawahi kufundisha ligi ya Afrika. Lakini kubwa zaidi tunamwamini na tunajua kipi ambacho amekuja kukifanya na tunaelewa ni wapi ambapo tunapaswa kumwelekeza zaidi ili wachezaji waendelee kukaa sawa bin sawia. Yalikuwa ni maneno ya Mulamu wakati tukifanya naye mazungumzo kuhusiana na tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea kuendelea chini kwa chini kwamba ujio wa kocha huyu inawezekana Simba wakaendelea zidi kushuka kiwango zaidi na kupoteza ile ladha yao ambayo wako nayo au walikuwa nayo katika msimu minne mfululizo iliyopita. Lakini pia ni kukumbushe kwamba nilitoka kukujuza taarifa fulani hivi ambapo nilikwambia Pablo Franco nilimuita kwa sauti kubwa na ya upole yenye mambo mengi ya kumjuza kuhusu Simba, lakini niliweza kumwambia kwamba kinachohitajika ni nguvu kubwa na muda wake mwingi aweze kutengeneza na kuwafanya wana Simba wajivunie. Nikaweza kumjuza kwamba karibu kwenye timu ambayo wana matamanio na malengo makubwa katika soka. Uwekezaji wake ni kwa ajili ya kukuza soka la Tanzania katika viwango vikubwa na vya kimataifa. Ichunge na kuiheshimu slogan ya timu hiyo ambayo ilikuwa ni ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo niliweza kumzungumzia. Lakini pia nikaweza kumjuza kwamba kuna wachezaji wazawa pamoja na wageni ndani ya Simba, lakini wote lengo lao ni kuleta matokeo mazuri ndani ya Simba na sio kudondoka. Wana Simba na mashabiki mbalimbali wanakuomba uwatumie wachezaji kuzalisha kilicho bora zaidi, usichanganyikiwe na maneno ya Haji Sunday Manara na baadhi ya wachambuzi, nikiwa na maana kwa sasa ni sehemu yake yeye kuonesha ukubwa wake na sio kuonesha kile ambacho matarajio ya wengi ni kuona yeye akiwa na feli katika kuiendesha au katika kuwa ndani ya timu ya Simba na kuwa kochi wachezaji. Na sasa uongozi wa Simba nao rasmi umeweza kutoa kauli na kuzungumza kwamba wanamwamini na wanaendelea kumwombea na wataendelea kuishi naye kutokana na kile ambacho wamekiamini mpaka kumpata yeye ilikuwa ni kazi, na kama Simba au uongozi wa Simba waliweza kuungana kwa pamoja mpaka kumchagua yeye Pablo ambaye ameonekana ni miongoni mwa makocha ambao watasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, mashabiki waondoe shaka, Maluma ameweza kuwajuza hilo, lakini pia kuhusu kumwamini mchezaji huyo bado wanamwamini, kocha huyo bado wanamwamini na wataendelea kumwamini na watu watarajie makubwa kuhusiana na kocha huyo. Cha msingi nawe pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umeweza kukisema Maluma kwamba kocha huyo anahitaji muda na anahitaji kuweka sawa mambo yake ili watu waweze kujivunia au watu waweze kuona ubora wake na ukubwa wake katika kuwa kochi wachezaji mbalimbali na kuweza kutengeneza nafasi, licha ya kuonekana kwamba hajawahi kufundisha klabu za Tanzania au Afrika, lakini pia watu watarajie makubwa zaidi. Ukituandikia maoni yako itapendeza zaidi, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele ndani ya Extra Online TV.